Mapendo Kristu tumaini letu. Kwa jina mimi ninaitwa Thomas Mahemba, ni mkufunzi wa semina za ndoa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ni mwajiriwa wa Tanzania Tea Blenders kama msaidizi wa Chief Internal Auditor.
Naomba tumpongeze facilitator wetu. Mimi naitwa Padri Joseph Matumaini, ni paroko, mtaalamu wa mawasiliano na utafiti. Japo upadri naupenda sana, naupenda sana. Shortly, mimi masomo yangu nilimaliza mwaka 2006 Gregorian University kule Roma katika mass communication na social communication. Ni vitu viwili tofauti hivyo. Baadaye nikafundisha Mwanza kwa miaka 12 kule Mwanza, ukichanganya pamoja na hapa Dar Center. Baadaye nikaenda Ruku. Ni mwanzilishi wa Masters ya Mass Communication pale Msimbazi na doctorate ya Mass Communication. Lengo au vision yangu nipoka Msimbazi ni Msimbazi kuwa incubator. Unafahamu incubator eh? Inayotoa ideas tu watu wana kwa karibu wizara zote, hata wananialika kwa semina kule Dodoma, huwa naenda kuwapatia semina kuhusu masuala ya communication na masuala ya planning and evaluation. Nimefurahi wengi wenu mmepitia chuo kikuu na nafahamu vizuri, nafahamu vizuri. Topic yetu ni kuhusu mawasiliano. Ningependa kuuliza maswali, watu watatu waniambie wanataka kusikia kuhusu nini. Simekuja, unatazamia nini katika semina hii ya leo? Mmesema ni mahusiano. Mnataka kusikia nini? Anya mnataka tu, yani ni wafidi tu, ni wafidi tu. Unataka tuzungumzie nini?
Mimi binafsi ningependa mzungumzie swala la baina ya kuishi katika haya mahusiano ya mwanzo kabisa ambayo tunaita labda ni uchumba, lakini ambao sio rasmi. Kingine ningependa kusikia jinsi gani tunaweza tukamtanguliza Mungu mbele kuliko wapenzi wetu mbele, maana hili.
Hiyo la kwake, moja, mwingine mdada anapenda kusikia kuhusu nini?
Mimi nilikuwa napenda au natarajia kusikia mahusiano kwenye level ya familia, lakini ihusiane na mambo ya kiroho, msaada wa kiroho zaidi kwenye mahusiano yetu, iwe ni ndoa, iwe ni baba na mama, baba na watoto, lakini yale mahusiano ya kifamilia in connection with msaada wa kiroho zaidi.
Okay. Sawa. Mwingine upande huu huko hakuna hata mmoja. Huko hakuna hata mmoja. Mnataka kusikia kuhusu nini? Mnataka kusikia kuhusu nini?
Naona kama mama amenikaba.
Mama yule, Mwingine? Sema.
Mimi ningependa tupate mafundisho juu ya mahusiano yetu ya ndoa na mahusiano yanapoambatana na sheria za Mungu.
Sheria za Mungu.
Ndio.
Okay. Hebu sema tena ukusikika vizuri.
Yaani hapa hivi nataka mawasiliano yetu jinsi tunavyokuwa katika jamii zetu na mahusiano ya Mungu na sheria zetu
Sawa. Naomba tuanze na neno la Mungu.
Somo kutoka katika kitabu cha Waefeso. Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 9. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hiyo ndiyo haki. Waheshimuni baba na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo, wala si mwanadamu, bali kwa watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo, kwa nia njema, kama kumtumikia Bwana, wala si mwanadamu, mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lililo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Nanyi akina bwana, watendeni wao yeye hayo, mkiacha kuwaogofya, huku mkijua ya kuwa yeye aliye Bwana wao na wenu yuko mbinguni, wala kwake huko hakuna upendeleo. Neno la Bwana.
Asante kwa neno. Uzoefu wangu wa wanafunzi wanaosoma chuo kikuu, sio wote wanapoanzia urafiki kule chuo kikuu wanakuwa ni marafiki wa kweli. Tumeshuhudia hata kule Mwanza msichana mmoja alijinyonga, walipomaliza bachelor yule kijana akamwambia mimi sikujui. Kumbe walikuwa wanadanganyana tu. Na katika mahusiano watu wanataka tuangalie kitu kinachoitwa kwa Kiingereza sexuality in a broad context. Mimi watu wanapokuja kujiandikisha ndoa huwa nauliza taja madhaifu matatu kwa uzito wake, yani priority ya mwenzako. Taja madhaifu matatu ya mwenzako. Sasa wengine wanasema mimi sina nani, huyu ana shida, huyu yuko vizuri tu na nini. Haya, namuuliza huyo mwingine taja, akasema huyu hana shida. Mimi nawafukuza, nawaambia mpaka mtakapo nani. Alafu nikiwafukuza au naambia nenda kwa padri mwingine, mimi siandikishi ndoa yako. Kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye hana madhaifu. Na haya madhaifu kuna yale ambayo unaweza ukayarekebisha, mengine yako hivyo hivyo tu. Kwa hiyo ndio maana katika mahusiano ni lazima tuangalie kwamba mlianzaje. Uzoefu unaonyesha kwamba sijui kama kuna ambao unaweza kutoa testimony. Kuna ambao wameolewa kati yenu au wameoa? Yule mwenzako kama unapenda, lakini mara ya kwanza yani kumuona hivi ulimuona wapi?
Nilimuona alikuwa
Alikuwa elevo
mimi nilikuwa
na yeye alikuwa mnasoma pamoja. Kwa hiyo ulipomwona ujisikiaje mara ya kwanza kabisa?
yaani sikujua, yeye ndo aliniona akiwa na interest kwamba nitamuoa huyu binti.
Mwingine ambaye anapenda kutoa wanasema kwamba au uzoefu, mke wako ni yule ambapo ulipomwona hivi pap, roho inashtuka, unampenda. Yaani na yeye pia anashtuka, lakini hathubutu kukuambia. Yeye unamwangalia tu, siku nyingine tena ukutana naye hivi unasikia roho, unasikia amani. Unasikia amani. Ndio maana wale wanaopatikana kwenye kunywa pombe, hao ni hatari sana hao. Wanapatikana kwenye pombe, hatari sana. Ni kwa nini tunasema hivyo? Mwenyezi Mungu amepanga, ana mpango na kila mmoja. Ndio maana kwa mfano ukiolewa na mume ambaye Mungu hakupanga hivyo, wewe unafikiri kutatokea nini? Kutatokea nini? Mungu hakupanga kwamba wewe muoe huyu au uolewe na huyu. Kwa sababu Mungu ameshapanga mambo yote. Sasa umekuja kuolewa na mtu ambaye Mungu hakupanga hivyo. Kutatokea nini baadaye? Lazima tukutakuwa na kutokuelewana. Ni kama kwa mfano Mungu yeye kakupangia wewe sasa hivi unasoma nini? Marketing. Alafu kumetokea wimbi sijui shule sijui nini ile tunasema mob psychology, kuna applications zimekuja za kwenda sijui majuu.
Israeli kuwa sijui watu wa system, ukaenda kwenye system, hutafanikiwa. Kwanza wala hutakuwa na amani. Ndio maana tunasema lazima dhamiri iwe hai. Dhamiri lazima iwe hai. Shida ni kwamba sisi tumevuruga dhamiri zetu, na ukifanya kitu kibaya hazisemi chochote. Unaona eh? Ni kama kwa mfano kama mdada mmoja katoa mimba, anatoa ya kwanza ndio anashtuka shtuka kidogo, anatoa tena nyingine, sijui hata tano. Hata ukienda kuungama sawa, itaondolewa, lakini vile viumbe vitalilia. Kwa hiyo hutakuwa na amani. Utakwenda kazini upate promotion, watu watakuchukia nini na nini, mpaka zile fetus zipatane. Kwa hiyo ina maana wote walioshiriki katika kushauri au kutoa, wote kabisa katika maisha yao hawezi kuwa na amani. Ni mpaka tunaita inner healing. Kuna process yake, siku nyingine nitakuja kuambia, japo sio ngumu sana. Baadaye vile viumbe vinakuja kuwa ni waombezi. Ndio maana katika inner healing huwa tunabatiza kwa tamaa. Huyo anayekuja tunabatiza kwa tamaa, yani tuseme ni mama anakuja, ndio tunasema namwambia chagua jina, nasema John nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Mungu Mwenyezi, tunaomba umrudishie ile haki ya kuishi, kwa sababu alikuwa na haki ya kuishi, haki ile ya kazi, hatujui Mungu alikuwa amempangia nini, haki ya kuzikwa na nani na matanga. Basi hapo ndo unakuwa free. Vinginevyo hata uhangaike namna gani, utakuwa tu mambo yako tu inakuwa vuruvuru tu. Hata unaweza ukaja ukazaa litoto lingine linakuwa litundu, mnahangaika mnahangaika mnahangaika, lakini hamwezi kufanikiwa. Hivyo ni vizuri kuangalia katika masuala ya mahusiano, lazima yawe ya kiafya. Mwingine anampenda mwingine kwa sababu huyu ana pesa. Mfano kule chuoni, unajua kwamba labda Godfrey ni mwalimu na kwaya na nini na pesa nazo. Kwa hiyo kwa sababu ya njaa njaa hivi, wewe unampenda huyu Godfrey. Unaona eh? Kumbe hupaswi kumpenda mtu kwa sababu ya kitu hicho. Haya, mwingine unampenda mtu labda kwa sababu ya jicho lake. Inatokea jamaa anakuja anapata ajali, utafanya nini? Eh? Kwa hiyo ni vizuri tuangalie sasa ni vitu gani ambavyo tunapaswa mahusiano yetu yaweze kuwa ni ya kiafya. Kuna wimbi kwa vijana, sio tu kwa vijana, isipokuwa kwa Tanzania hampendi kusoma vitabu. Mwingine atakapomaliza mtihani hivi ni basi. Na usiposoma vitabu, upende usipende, akili yako inakuwa kutu, yani inaota kutu. Kwa sababu tunahitaji self formation. Ndio ulikuwa unafanya mitihani, sasa hivi uko peke yako, lakini lazima uwe na vitu vya kujiendeleza. Hapa kuna baadhi ya vitabu tena ni bei rahisi tu. Nilikuwa nimenunua pale Quality Group, kuna bookshop pale Quality Group hii Nyerere Road. Very simple, lakini na huwezi kusema kwamba tena huyu our authors kama nawafahamu wameandika vitu vizuri. Kwa hiyo tupende tusipende, ukienda mataifa ya Ulaya au Amerika, lazima nyumbani kuna library. Yaani hata kameza tu. Sasa sisi unakuta kwamba kuna muziki hapo, kuna TV sijui ngapi. Na vitu vingi hatujifunzi kwa kutumia haya ma TV. Ma TV haya ni mabaya kwa sababu yanakufanya wewe usiweze kufikiria, yana facilitate, yaani inafikiria kwa niaba yako. Ni kwa mfano kama mtoto kama huyu, mtoto mzuri hivi, Naona mama una mtoto mzuri. Ukimweka kwenye TV kila saa anaangalia tu, kule atachagua kwa baba yake na mama yake. Wewe utamwambia tu hivi, mama yake, basi baba yake.
Kuna athari nyingi sana za nani. Ndio maana tunasema kwamba vyombo hivi lazima kuvitumia vizuri. Kwa mfano kitabu kimoja hiki Kipaji, mikakati ya kujua, kunoa na kutumia kipaji chako ili ufanikiwe maishani mwako. 6,000. Naona eh? Kingine umaskini na utajiri, mtu na uchumi, hekima, maarifa na ufahamu. Kuna hivi vingine, shindi tabia ya kugairisha mambo. Yaani kwenye akili yake kila sasa hii nitafanya kesho. Na ukishaanza kuahirisha tu kitu, kwa kufanya tena. Kuna emotional intelligence happiness. Tena kitu cha wataalamu wa Harvard University. Wametoa mambo mazuri sana huko. Kuna how to enjoy your life and your job. Kuna kingine hiki, how successful people think. Mnaweza mkavipitia, lakini napoondoka mnanirudishia. Mkanunue vya kwenu. Sawa? Mnaweza kupitisha. Kwa nini nasema hivyo? Hivi vinakufanya uweze kukua vizuri kiakili, kiroho na kimwili. Kiasi kwamba ukiwa unafanya uhusiano na mwingine, uweze kuwa healthy. Vijana wengi hasa wavulana, nyinyi mnafikiri kwamba uhusiano na msichana ni masuala ya sex tu, tendo la ndoa ile ambalo hamruhusiwi. Never. Hiyo ni sehemu ndogo sana katika maisha ya baadaye. Masuala ya mapenzi sehemu ndogo sana. Ndio maana napenda niwaulize swali, kuna tofauti gani kati ya boyfriend and a boy who is friend? Alafu girlfriend and a girl who is friend. Kuna tofauti gani? Yaani mfano a boyfriend and a boy who is your friend. Kuna tofauti gani?
They are both your friend.
Eh?
They are both your friend.
They are both?
Your friend.
No, kuna tofauti.
You say boyfriend.
And a boy who is friend, who is your friend, and a boyfriend. Kuna tofauti gani?
Mmoja mtakuwa na intimacy relationship, mwingine mtakuwa na just normal relationship.
Mm-hmm. A normal relationship. Which one?
Like a brother.
Like a brother. Mwingine sawa, yeye ametoa mawazo yake. Mwingine, unajua chuo kikuu maana yake, short definition ya chuo kikuu is what tunafundisha how to think only. Sio kucram, sio ufanye kucalculate, how to think properly. Ndio maana university. Siku moja nitawaeleza historia yote ya university na ni wapi ambapo tumekwenda nje katika university. Mwingine tofauti kati ya a girlfriend and a girl who is friend. Wewe unataka unasema ataoa mwaka kesho kabla mwezi wa 9 eh? Si umeniambia pale chini. Ndio kaniambia umeshapata. Si umeniambia hivi au ni uongo unadanganya wewe na Ivan ni wapi? Wamenihakikishia eh? Sema hivi. Sema mwaka kesho kabla mwezi wa 9. Si ndio? Kwa sababu akasema mshapata. Huyu aliniambia jana.
Ah, nilikwambia bado baba.
Niambia bado.
Eh.
Kuna mmoja kwenye mtandao alisema atakuja kuandikisha ndoa, si mnakumbuka eh? Hakuja. Ina maana kwamba yule hayuko serious. Naona. Sasa sisi tunapoongea mnaogopa kusema au hamjui? Ina wasiwasi. Eti sasa naanza kutumia udikteta. Watu fulani katika fundisho wanatumia udikteta. Hebu niambie kuna tofauti gani a boyfriend? Kwanza wewe una girlfriend? Eh? Una miaka mingapi? Ha! Unataka kuwa padri? Unataka kuwa padri? Eh?
Huna a girl who is friend au a girlfriend?
Sina girl who is friend.
Eh?
Na girl who is friend.
A girl's friend. Yaani kwa namna gani? Mnasoma pamoja au mnafanyaje?
Tunasoma pamoja.
Mnasoma pamoja. Mwingine ambaye anataka kutoa, mimi niwaeleze, mimi ni padre. Darasa la tano, nilikuwa darasa la tano. Kuna msichana mmoja tena alikuwa ametoka mjini. Mimi baba yangu ni mwalimu, alikuwa mwalimu, mwalimu mkuu. Na nilikuwa natumikia misa. Basi akaniandikia barua. Kaeka na ua la waridi na moyo, kachora na moyo. Alipokuja akampatia msichana mwingine, akampatia nani kusudi anipe mimi. Nikasoma. Siku hiyo nilitetemeka. Unaona, nilitetemeka. Sasa nikaenda nikamwambia kaka yangu eti nimeandika barua hii. Akaniambia baba akiiona, hey, utashangaa. Na unataka upadri. Bas nikawa naificha chini ya mto. Watu fulani fulani nachukua naisoma. Alafu sijui nimjibu nini. Ungekuwa ni wewe ungejibu nini? Akawa ananiletea na nani mahindi, yale mahindi ambapo wanayakanga jioni, unaweka maji yenye chumvi kidogo, alafu yanalala mpaka asubuhi. Basi kana saa 4 anakuja ananipatia hivi. Tukawa tumeendelea. Darasa letu lilikuwa na wasichana watundu, wavulana tulikuwa wachache. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa katikati, msichana mmoja hapa, mmoja hapa, na walikuwa marafiki. Wao wakati fulani wanaanza kunichokoza. Kwa hiyo nani, kuna mwalimu mmoja wa kike akasema kuna mtoto wa baba mkubwa, wanamfahamu Padri Mcha Mungu, yeye mdogo wake wa kike ndio akamleta hapa. Kwa hiyo kawa anawakomesha, akinichokoza anawakomesha. Anyway, tuliendelea hivyo, lakini it was a healthy relationship. Ni healthy. Wanasema hivi, ukiona husikii, ukimwona kwa mfano dada kama yule nimekutana naye, kusema Mungu amemuumba vizuri, hiyo sio dhambi, si ndio? Sema huyu kwa yule ameumbwa vizuri. Ni kama kwa mfano mama mwenye mtoto, mama ana mtoto wake wa kiume anataka kuoa. Kwa mfano kama labda mama yako au baba yako, mama yako akipita mahali akaangalia dada yule, kama huyu na mtoto wangu angemuoa huyu, ningefurahi sana. Naona eh? Wala hakuna ubaya. Hapo tunasema ni kufikiria sexuality in a broader context. Ndio maana kwa mfano mtu amekuja ameolewa, kama mfano kama wewe, kuna vijana ulisoma nao wavulana na mlikuwa mnasaidiana darasani. Wakati mwingine anakuambia wewe unafanya kazi hii, ukienda mahali fulani hivi kuna soko. Huyo ndo a boy his friend. Kwa hiyo mtu aliyeolewa anaweza kawa na a boy tunabadilishana mawazo. Naona kwetu sisi inawezekana, lakini tunasema ni hatari. Unakuwa na companion, kwa sababu hatukuzaliwa kukaa tu hivi hivi. Kwa hiyo hiyo sio mbaya. Ndio maana katika kuchagua mtu ambaye katika maisha ya baadaye, msije mkaanza kufikiria tu masuala ya sex, yani ya mapenzi. Ndio yapo hayo, lakini kwa wale ambao wameoa wameolewa wanafahamu hicho ni sehemu ndogo sana. Ni lazima muwe mnaweza kufikiria wote kwa pamoja na mnafikiria mambo muhimu. Sio mnaweza kufikiria twende kwa waganga alafu tutatue tatizo fulani hivi. Nilipokuwa kule Ruko, nilikuwa deputy principal for academics, ukamchukia darasa moja la education mwaka wa tatu, ukamchukia sana mwalimu mmoja. Wakapanga wamuoe yule mwalimu. Yaani kwa njia ipi? Kulikuwa na mganga mmoja pale Iringa pale, wakasema tuchange pesa twende kwa huyu mwalimu afariki. Unapanga hivi eh? Kweli wakachanga pesa bila sisi kujua, wakaenda. Sasa si kama wao wanaangalia yule nani akaangalia kwenye Tray ya maji. Akasema kwanza wala pesa zenu sihitaji. Huyu anakufa ile Jumamosi ile inayofuata baada ya wiki mbili atakufa tu huyu. Kwa hiyo nyewe mnahangaika bure tu. Huyu atakufa kwa nani? Kwa stroke. Sasa kwa ajabu ni kweli ile Jumamosi ile nyingine iliyofuata akafa. Watu wakaanza kuamini kwamba huyu baba au sijui nani na nini. Mahusiano sio kupanga uovu. Mahusiano ni yale ambapo mkikutana mnatoka na kitu kipya. Hii kwamba kwa mfano tuseme wewe na kwa mfano wewe na nani na Ivan kwa mfano. Mkikutana sio kwanza kuzungumzia wewe ni mzuri au si macho yako sijui nini sijui nini nini. Pangeni vitu vya maana. Hii dunia inakwenda kasi sana. Nasikia inakwenda kasi. Ule muda wa kuanza kusema oh sijui ni mzuri sijui nini, mnapanga life. Unakuwa na mpangilio. Ndio maana nichokoze wewe, hata jana nilizungumzia kwenye kipindi kile, baada ya miaka 10 unafikiri utakuwa wapi? Yaani ndio labda utakuwa umeshaolewa sawa au hujaolewa, lakini kikazi utakuwa wapi? Utakuwa katika level gani miaka 10 ijayo? Anafikiria kwa sababu yeye mara nyingi yuko mpole mpole tangu akiwa mdogo. Waona matrona alikuwa anacheza mbele ya kanisa pale vikiwa vidogo. Eti miaka 10 ijayo unafikiri utakuwa katika hali ipi? Utakuwa labda minister, utakuwa mabaharia, siku kuna lugha fulani hivi mabaharia. Au utakuwa una kampuni, au utakuwa na nini?
Miaka 10 ijayo kulingana na juhudi na bidii ambazo tutafuta sasa hivi, miaka 10 ijayo itakuwa yani matokeo yake itakuwa ni juhudi za
Utakuwa
yani juhudi na bidii za muda huu ndio matokeo ya miaka 10 ijayo.
sasa utakuwa katika level gani? Utakuwa mwalimu, profesa, utakuwa una kampuni wewe miaka 10 ijayo,
Kulingana na mahali tunakoelekea, miaka 10 ijayo nategemea kuwa manager kwenye benki fulani.
au gavana wa benki? Wewe
10 ijayo
utakuwa
natarajia kuja kuwa profesa.
kwa profesa miaka 10 ijayo. Ukihesabu inakuwa profesa na una kazi. Mimi na machapisho 4, nimeshatoa machapisho 4, bado mawili tu naweza kuwa associate professor. Yaani sasa kazi za parokia zinakuwa nyingi mno. Eti hebu niambie wewe miaka 15. 15
Kwanza kwa miaka 3 ijayo nitakuwa
utakuwa wapi?
na kampuni yangu mwenyewe.
Eti ni wangapi ambao watakuwa na business zao? 1, 2, 3. Yaani unakuwa na business yako wewe mwenyewe. Sio ya kuajiriwa. Kama nivyo mko vizuri. Muda wa kube employed umekwisha. Katika ulimwengu wa sasa umekwisha. Ni muda wa kujiajiri wewe mwenyewe. Kule Iringa nilisema kwamba madarasa yote lazima wajifunze ujasiriamali, entrepreneurship skills. Na zimewasaidia sana kwa sababu wao unakuta kwamba wanafahamu vitu lakini how to apply katika maisha ya kawaida inakuwa ni shida. Inakuwa ni shida. Kwa hiyo ni vizuri mtu ukajipangie. Ukiona hujui miaka 5 utakuwa wapi, kama umeshaoa, hujaoa, nitakuwa na kampuni yangu, mimi napenda kuajiriwa. Kuna watu wengine kwa kuzaliwa kwao ni wa kuajiriwa, kwa sababu wao wenyewe hawezi kujitawala. Wanapenda tu kuambiwa tu, hata ukimoppress ndio anafurahi zaidi. Ni kama kwenye sehemu fulani hivi sitaji kutaja hapa Tanzania, kuna kina mama mume asipompiga anachukia, anaenda kwa padri, hajanipiga sasa nani miezi 6, kwamba hanipendi. Hiyo ni attitude ya baadhi ya watu. Ni lazima kuwa na self confidence. Self confidence ni katika ile mahusiano yenu na mnajenga future. Yaani mnapokuwa na mahusiano, jengeni future. Mnasema kwamba sisi tunataka tuwe hivi, tuwe hivi. Na wengi wetu hatuna nani? Hatuna self confidence. Kwa mfano hata watu wa uchaguzi utakuta mtu ana doctorate au ana masters, haamini kwamba atashinda mpaka aende Bagamoyo. Unajua kule Bagamoyo kufanya nini? Kuna waganga wako kule. Yule mganga atanani hivi, lakini ni kwamba uwezo anao, lakini haamini kwamba anaweza. Ndio maana tunatakiwa tuthubutu katika maisha. La mwisho, katika mahusiano yenu muwe na moyo wa kusaidia, tunasema humanity. Sisemi kwamba lazima mje hapa. Kwa mfano unaweza ukasema sisi katika mahusiano yetu bana, ngoja tukasaidia kazi fulani kanisani. Mnakuja hapo mna madigrii yenu huko, mnaenda mnadiki kule kanisani. Wewe na mchumba wako. Unaona? Watu wanafikiri kwamba nani eti wachumba kukutana waende batu. Kwanza kule mara nyingi kuna nguvu za giza. Kwa nini msije hapa? Au mnakuja mnasema twende bana tukasali rosari pale kwenye groto ya Mama Bikira Maria. Kuna baadhi niliwaona nilifurahi, karibu nitoke machozi. Kwa hiyo mnapanga mambo ya maisha yenu. Kuna wiki ambapo nafikiri niliwaambia ndoa zilifungwa 6, nikamwambia kule kanisani, yani nimebaki wiki moja watu wa rehearsal, nikaanza kwa moja moja, hebu ongoza sala ya asubuhi. Alikuwa tu ni mama mmoja kati ya zile kapo zote 7 anafahamu sala ya asubuhi na ya jioni. Sasa nikamwambia mnafanya nini? Ndoa ni sakramenti. Nyinyi mnafikiri kwamba ndoa ni masuala ya fedha. Eti tukishakuwa na nyumba nzuri, tukua sio na nini na nini, sawa, nyumba nzuri ni muhimu. Lakini yale mahusiano na hasa na Muumba lazima muangalie. Wakati mwingine mnaweza mkasema sisi bana tunataka tuoane, lakini ili kuweza kujua na Mwenyezi Mungu atubariki, twende Pugu tukahiji kule. Mnaenda nyinyi wawili tu. Mnakwenda mnaongea nini na nini, mnaelezana haya madhaifu yenu. Lazima utakuwa tu kwa kawaida sio chini ya matatu. Mnafika pale kwenye nani, kwenye msalaba, mnasali pale, mnasikia sauti inamwambia kuanzia sasa hii tabia hii nimeacha. Wengine wanasema kuna nini lazima kwenda bichi. Sasa nendeni bichi, mimi sikatai. Hiyo ni ya kidunia tu, ya kimwili. Lakini nendeni katika sehemu takatifu ili muweze kupata huko nguvu. Na wakati mwingine kwenye kuna kiroho, kuna kiakili na kimwili. Pia lazima mjadili namna ya kujiendeleza kiakili. Labda mmesikia kuna semina kama hii kwa mfano. Unamwambia mwenzako twende. Ukiona kwamba hataki wala kuja mahali kama kuja, atakuja kupatia shida, huyu mwache haraka sana huyu. Mimi nawaambieni, mtakuja kupata shida. Sasa hivi sisi mapadre wakati mwingine tunakuwa na hofu ya kushuhudia ndoa. Yaani kwenye mazishi tunakuwa na amani. Kwa sababu najua huyu tutamwambia ataenda kule. Lakini wanaofunga ndoa sasa hivi, unasema Mungu wangu, hivi kinani isipodumu. Na hakuna uchungu mkubwa kama kushuhudia ndoa alafu imekaa tu miezi miwili mitatu. Ukiona huna hata swali, ujue labda umeelewa sana au kinyume chake. Umekuja kwa malengo mengine. Unataka kuuliza swali unaogopa, yuko unataka kuuliza swali eh? Uliza tu. Na niseme kuangalia kwenye macho.
Tumsifu Yesu Kristo. Ya, labda ningeuliza swali moja kabla hajamalizia. Labda ningeuliza kwa wale ambao hawajapata wachumba, labda kabla hujapata
Principles za kupata wachumba. Okay. Kama nilivyosema, kabla kupata mchumba ni lazima muwe na uhusiano wa a boy friend or a girlfriend. Sasa hiyo muda gani? Kwa uzoefu wangu isiwe chini ya miaka 2 au 3. Lakini kwenye vyuo vikuu wengine wanasema wamefahamiana ule mwaka wa mwisho. Mimi huwa nashauri hivyo. Lakini ukichagua sana hutapata, kwa sababu hakuna yote hata mmoja ambaye ni mkamilifu. Lingine ni age. Gap isiwe kubwa. Watu wanasaikolojia wanasema isiwe zaidi ya miaka 10. Na mara nyingi unakuta mwanamume ndio ana umri mkubwa zaidi. Lakini sio lazima. Macron sasa hivi ana miaka 66 No, mke wake 66. Yeye sasa hivi ana 47 Ana 45. Na mke wake 60. Lakini ni kwamba ni hivi, mke wake alikuwa mwalimu wake akampenda. Sasa si rahisi. Tena wanapendana sana. Unaona? Lakini hiyo tunasema ni exceptional. Kwa tunashauri wasitofautiane kwa miaka 2 3. Sasa kuna ule mtindo wa Kiafrika wanasema lazima mke awe young. Si ndio hivyo? Mnafikiriaga? Si lazima. Kuna mmoja niliandikisha wiki 3 zilizopita, mwanamke anamzidi yule mvulana kwa miaka 4. Sasa hiyo miaka 4 yeye anamzidi huyo wa kiume. Lakini ukimwangalia huyo mama, watu wanasema ndani ya mtu, kwa mfano kama mimi nina element za kiume na za kike. Unaona eh? Na hata wewe kwa mwanamke ana element za kiume na za kike. Kwa hiyo zinasaidiana. Kwa mwanamke zile za kike zinatakiwa zipande zaidi. Isipokuwa kuna wakati mwingine zile za kiume zinapanda zaidi, yani yule mama anakuwa kama dume. Alafu kuna akina mama wanaume zile tabia za kike zinazidi. Kwa hiyo nilipokuwa nawasoma yule baba yule kijana, ukimwangalia ana kama tabia za kike, yani kama zimezidi na zinajionyesha. Na huyu mama unaona kwamba ana zile za kiume zimenani. Kwa hiyo wakikaa pamoja wataishi vizuri. Si lazima kukuwa na complementary. Wote mkiwa madume wote, yani wote mwanamke ana tabia za kiume na mwanamume pia ana tabia za kiume, mtakuwa mnagombana tu. Mtakuwa mnagombana tu. Yaani Mungu kaumba hivyo. Ndio maana kwa mfano hata seminari, mimi nifundisha seminari, japo tuliwafukuza wale watoto. Kuna mmoja yani alikuwa kama msichana. Sasa kuna utundututu wa form 2, ndio yale mambo ya kanza yale. Unaona eh? Au ukienda shule za wasichana tu. Kwanza kabla sija nani, nilikwenda Uru Seminary, wakawa wakati wanafukuza wa seminari 9. Nikaongea na rector, nikamwambia katika hii seminari yako kuna kina mama wangapi wafanyakazi? Akaniambia kuna mmoja tu, librarian. Unaona eh? Wapishi wanaume, bustani wanaume, kila kwa hiyo kisaikolojia wale wa seminari, kwa sababu haoni mwanamke katika jamii, lazima wengine wataanza psychologically kuwa kama akina mama. Sasa nikamwambia kosa sio la hao ndio mnaowafukuza, kosa ni uongozi. Nikamwambia mwajiri akina mama jikoni, bustani, ndio hawa watakuwa balanced. Vinginevyo mtakuwa mnafukuza kila mwaka. Ndio iko hivyo. Kwa hivyo sijui kama swali nimelijibu vizuri. Bado kuna vitu vingine vya kuangalia. Masuala ya kuangalia pesa, hicho ni kitu kidogo sana. Kwanza mnaweza mkakutana vizuri, alafu mkapata pesa zaidi, kwa sababu wanaume sasa wa Kiafrika wao ndio wanataka kudominate. Siku hizi hamna. Japo inverted comma kuna the so called democracy katika ndoa. Inverted comma. Ndio mfahamu hivyo sasa nyewe wavulana. Mkubali akina mama pia wana mawazo mengi. Sawa eh? Wana mawazo mengi akina mama. Mimi na bahati nzuri nimefanya kazi na viongozi wa halmashauri wale akina mama. Watu ule nilikuwa na Mama Luena, kanisa tukalikarabati 2003 mpaka 2004. Likawa nzuri. Sasa hivi ni Mama Ikoko tuko naye, Mama Luena ni wa ujenzi na kina mama wengine wote akina Lima. Si unaona kazi inafanyika? Ningeweza nikaa na madume. Hata huyu ni katibu wetu tumefanya kazi. Ningeweza nikawa na madume wao wanaanza kufikiria namna ya kuiba hizo pesa. Kwanza kuzifaidi alete kampuni lake, kama parokia nyingine ndio wanafanya hivyo. Wanafanya kazi nzuri. Akina mama tunasema wakiamua wanafanya vizuri. Wakiamua vingine hivi kuleta vurugu, wanakuvuruga mpaka mwisho. Swali lingine. Ngoja kwanza huyu tena aulize na yeye tumsikie.
Wakati unaanza kuna sehemu fulani ulizungumzia kwamba kuna watu mnaweza mkaanza mahusiano na inaweza ikafika sehemu kila ukimwona huyo mtu labda moyo wako unashtuka, ukasema huyo ndio mtu ambaye labda anaweza akawa ni mtu ambaye ni mzuri katika kuishi naye. Mimi nilikuwa nauliza kwamba nini kinachopelekea labda ule mshtuko kutokea?
Eti nini kinapelekea huo mshtuko unatokea? Ni hivi, kwanza ni Mungu alikuwa amepanga. Alafu watu wanaoana unakuta damu zinaendana. Unaweza kukutana na, kwa mfano mimi nilikuwa seminari ya Visiga, kuna mwanafunzi mmoja damu zetu zilikuwa haziendani kabisa. Na mimi nilikuwa mwalimu wa nidhamu na vice rector, nikiwa frateri. Kwa hiyo nilikuwa nafanya nikimkuta na kosa, namwambia mwalimu mwingine naomba mpatie adhabu. Kwa sababu watu wengine naweza nikapatia ikawa kubwa. Sasa nilipokuwa nafanya hivyo, baadaye akasema frateri ananiogopa. Lakini damu zetu zilikuwa haziendani. Kwa hiyo kuendana kwa damu kuna degree. Ndio unaweza kukutana na mwingine kama huyu, ukakuta kwamba damu zetu zinaendana kwa 50%. Sasa huyo unakutana na yule wa 100%. Sawa? Haina maana kwamba ni mbaya, lakini damu zetu ndio ziko hivyo. Kwa hiyo alafu kuna kitu tunaita telepathy. Telepathy. Inaweza kutokea kwa mfano sasa hivi si uko hapa eh? Nilipokuwa nazungumza tu kuhusu damu kuendana, ukamkumbuka girlfriend wako au mwingine kule. Kwa hiyo mawazo yako unafikiria tu. Au wakati mwingine kwa wanafunzi wanaosoma vyuo, unakuta kwamba yuko darasani mwalimu anafundisha, yeye hata anafikiria boyfriend wake mzuri yule. Yule Mungu amenijalia kweli. Naona. Hiyo tunaita telepathy. Ni kama kwa mfano zamani kabla hatujaona hizi simu, nakumbuka baba au hata mama kuna wakati anasema leo kuna mgeni atakuja au mtoto. Unakuta wale wakubwa zangu wameandika barua kwamba wanakuja nyumbani, zimechelewa posta. Kweli anasema asubuhi, leo kuna mgeni atakuja. Jioni mnaona mtoto labda yule wa kwanza au wa pili amekuja. Hiyo tunaita telepathy. Kwa hizo telepathy zipo. Telepathy zipo. Na tunatofautiana. Ni kwa mfano labda wewe umempenda huyu. Alafu huyu anasema hivi Ivan amempendea nini? Kwako wewe ni perfect, yani kwa huyu hapana. Ndio maana unashangaa huyu kampendea nini huyu? Lakini kwake ndio, yani ndio hapo sasa. Swali lingine nimalize. Swali lingine.
Alafu ni effect gani ya kuishi mchumba muda mrefu sana? Ni effect gani ya kuishi mchumba muda mrefu sana?
Kuna hatari kubwa. Tena umeuliza kitu ambacho ni cha maana sana, ambacho Dada moja amekuja, imebidi nimcancel. Wameishi uchumba kwa miaka 6. Sio uhusiano wa miaka 6. Sasa hawakugombana. Yule kijana siku moja akamwambia, mimi bana, mimi masuala haya tuachane. Na katika kuachana katika uchumba, watu wanaumia sana ni akina mama, wanaumia kweli. Akina baba kwenye akili, kwa sababu akina baba mara nyingi wanaweka hapa. Ndio maana kwa mfano tuseme labda nimempenda huyu, nakuja namwambia kweli nakupenda, naomba tuanze urafiki. Kwa kawaida atasema hapana, au atakaa hivyo, japo mwenyewe anakupenda atakaa hivyo. Siku nyingine hata unakwenda unasema huyu, unakwenda sasa na wenzako unasema yule si lazima nimpate tu, natumia njia yote inayowezekana. Unakwenda tena unamwambia bwana, mimi nakupenda. Unasikia anamwambia sawa, alafu atakwambia sawa ile kama haonyeshi kwamba anakupenda. Mkikaa kidogo hivi ndio anaanza sasa kujireveal. Unaona eh? Kwa hiyo ndio iko hivi, na Mungu kaumba hivyo. Kwa sababu akina mama mara nyingi wanatumia moyo na will au utashi. Kwa hiyo atachukua muda mwingi sana kukubali. Si ndio hivyo? Kwa wanaume watu fulani tu tunatumia tu hapa tu. Naona. Kwa hiyo mnapoachana mwanamume haiumizi sana. Kwa hiyo nilijaribu kumcancel. Lakini akasema mimi sasa hivi sitaki tena kuolewa. Sasa ameumizwa na yule, wamekaa muda mrefu. Ndio maana pia uchumba usikae muda mrefu. Mtafika mahali au mnachokana. Inabidi mligombana, hajagombana. Sema tu. Yaani uchumba wao ulikuwa kimazoea. Unajua mazoea yanaleta dharau eh? Ndio maana hata kanisani watu wanasema kama msije kwa sababu ya mazoea. Kila kitu lazima kuwe na kitu kipya, kitu kipya, kitu kipya, kitu kipya. Si kama nimekutana. Lingine la mwisho eh? Ndio. Karibu.
Asante brother. Mimi nina swali lakini na maoni. Nitaka nijue labda nafasi ya kanisa kwenye umegusia mambo ya vision kama mke na mume, labda wachumba ile vision ya pamoja katika maisha yao. Kanisa linawasaidiaje kucraft vision? Kwamba labda kuna mwongozo maalum mnapokuwa kwenye mafundisho yao, mnaambia jamani, tuishi wako hapa wanaingia kwenye mahusiano, lazima tuwe na vision ya maisha pamoja kama familia katika sehemu fulani, na hiyo ya pamoja. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ningetamani sana kwa ufupi tu labda utuelezee, tunakutana na kesi nyingi za migogoro labda ya ndoa na mahusiano. Ni migogoro ipi ambayo ni leading? Labda ukisema namba 1 mpaka labda 3 au 1 mpaka 5, ipi ambayo ni leading? Ambayo sasa kwa uzoefu ambao umekuwa nao, narudi tena kwenye kanisa, lina mkakati gani wa kuweza kusaidia sasa hawa ambao wanatamani kuingia kwenye hayo mahusiano, kwamba jamani, mnakokwenda huku changamoto kubwa huwa ni hizi, mfanyeje? Umegusia hapa kwamba huwa unauliza couples wanapokuja kama kwenye ndoa, weakness ya mwenzako ni nini? Nitajia hata 3, watu wanakuwa surprised, kila mtu anasema kwamba hana ambaye hujui. Lakini ningetamani hawa vijana labda wanapoanza mahusiano, akiwa anajua yuko well informed kwamba lazima huyu X au huyu Y lazima ni mstadi kweli kweli, nijue weakness yake nini, ana hasira, mlevi, labda msiri msiri hivi, hana maamuzi mpaka amshirikishe kaka yake au mama yake au dada yake, labda kwangu mimi naona hivi ni weakness. Kwa hiyo wanapokuja kuingia kwenye mahusiano, yani hivyo. Lakini kingine pia ningependa kushauri, huwa nasoma soma uzuri mimi kwenye vitabu kidogo nasoma soma, sio sana, lakini nasoma mpaka upande wa wenzetu wa mkono wa kushoto. Wale ukisoma mambo yao ya ndoa na mahusiano, yani vijana kama hawa tayari kwanza anakuwa amefundishwa mambo mengi sana at this age. Anafundishwa usafi wake mtoto wa kike au ni msafi kiasi gani. Yaani kiasi kwamba akiingia kwenye ndoa usafi is not an issue. Mtoto wa kiume naye anafundishwa usafi kweli kweli, akiingia kwenye ndoa usafi is not an issue. Hata ile tendo lenyewe wanafundishwa kwa uwazi wazi.
Sana kama kwa mmoja anajua kufundisha sana.
Exactly.
Lina misingi ya dini na maadili yake kidini, kwamba unapaswa ufanye hivi, utafanya hivi, mtoto wa kike itakuwa hivi. Yaani nilitamani sana. Mimi nilifanya mafundisho Msimbazi, lakini yalikuwa ya siku mbili tu. Kwa hiyo yalikuwa kama zimamoto fulani.
Kazi waje kwenye maparokia ni miezi mitatu, na hiyo wanakuja tu si mara moja tu. Si haki. Sasa shida ni kwamba hasa kwa vijana wangu wa St. Joseph, ukiwaita kwenye semina hawaji. Au akija anakuja tu. Hapo mimi nashangaa sana. Kama wangejua tu umuhimu wa hii semina, waweze kuja kuishi vizuri. Shida ndio hiyo. Kwa hiyo sasa hivi tuna relay katika training na semina mpaka hapo tutakapoanza nani haya mafundisho baada ya kipaimara. Na tunafikiria kwamba kwa wale ambao watakuwa wanafunga ndoa, tunawauliza, je, umepitia mafundisho baada ya kipaimara? Leta cheti ili muweze kuhudhuria. Vinginevyo jamani, nakwambia hivi vitu watu kama kwa wanasema kuhusu control vision inakuwa ngumu kweli. Inakuwa ngumu kweli. Alafu lingine, baada ya ndoa kuna semina zifanyike. Semina zifanyike. Tumejaribisha kina baba hapa, ndio wakawa wanakuja kuja kidogo, sababu pia niwapikia bia. Kwa hiyo sasa nikafikia na nyama choma. Ndio wakanipatia tatizo la hiyo haya madhaifu ambayo ndio yanasambaratisha ndoa. Kwanza walisema wanadanganyana wakiwa wanakunywa pombe. Kuna hata mwingine anamwambia yaani mpige hapa. Yaani anapiga kweli, anapiga kweli. Mmoja alipiga karibu auwe. Unaona eh? Vijana mtafikia huo umri, wale kina baba wengi walisema akina baba wengi sasa hivi hawana uwezo wa ndoa. Wakaanza kutoa sababu kwa nini hawana uwezo wa tendo la ndoa. Ndio maana sasa wengi si mwanamume unasikia shai sababu ya not healthy. Una gari lako zuri sijui na nini. Siku moja nilimuona baba mmoja kule nilimsindikia na alikuwa na hizi nani VX hizi mpya. Barabara ya kwenda Oysterbay, ananunua muhogo, karanga na nazi pale Oysterbay, mtu amevaa na suti yake hivi. Kumbe hana uwezo. Kwa hiyo ataenda kunywa pombe mpaka alfajiri ili akuta umelala usimsumbue. Sasa ndio mambo yangu bwana. Hata katikati ya ndugu zangu kuna mmoja imebidi tumcancel. Sababu anaona uchungu, alikuwa kwa hiyo mmoja wapo ndio hiyo. Wakatoa sababu wakasema nani, kwanza hali ya maisha. Alafu wengi wakasema wameangalia na pornography kwenye simu. Wewe nani sasa hivi ukiwa unapita kwenye mfano jioni, ukiona kama kuna traffic jam mtu anafungua hivi, unaweza ukafikiri kwamba anaangalia kitu cha maana, kumbe ni pornography. Na wengi wanasadiki kwamba wakiangalia pornography ndio uwezo utakuwa zaidi, kumbe unapungua mpaka basi. Na utaalamu wa hapo na mawasiliano. Na kwa mfano ukiangalia kwa mfano kama ni mama anaangalia, anaona kule baba mmoja. Hata wakikutana, hata kuna fikiria ndio mume wake, atafikiria huyu. Na hata nani huyu baba akawa anaangalia sana, hata baba na mama wakiwepo katika tendo la ndoa, mawazo yake hayuko kwa yule mke wake. Kwa hiyo upendo lazima upungue, hata usipende. Kwa hiyo wao wenyewe walizungumzia pia swala hilo la kuangalia pornography. Lingine ni tukubaliane kwamba maisha ule mtindo wa maisha umekuwa mgumu na vitu vya ajabu ajabu vikatokea, hasa hii technology. Ukiangalia miaka 20 iliyopita masuala ya lesbian ilikuwa kidogo sana, tena ilikuwa kitu huko Ulaya, lakini sasa hivi Tanzania wako wengi. Ukiangalia pia homosexuals wako wengi. Sababu yake ni nini? Kwa sababu watu hawajajua the meaning of life. Kuna sasa tunasema kuna wale wa kuzaliwa, mtu amezaliwa hivyo. Amezaliwa hivyo kwamba anapenda sex, anapenda.
Anapenda mvulana, amezaliwa hivyo. Kuna wengine ni kujifunza kutokana na makuzi au mazingira yaliyokulia. Hao tunasema wanaweza wakabadilishwa. Sasa wale ambao wamezaliwa tu watafanyaje? Nani wauliza nyinyi vijana? Labda nani utaongeza muda kidogo, mimi nataka kuunganisha. Mtu kama amezaliwa hivi,
Kuzaliwa. Kuzaliwa.
Ana tendency za homosexuality au lesbian?
Afanyiwe labda therapy ya labda afanyiwe labda therapy ya therapy.
Afanye habadiliki, amezaliwa hivyo. Nasema kuna mambo ya kujifunza
Namuombea. Hakuna.
ni ngumu, najua mimi mtesi kama Baba Mtakatifu huyu akasema, jamaa tu na huruma. Sababu yeye yuko hivyo. Watu na ushauri wabaki hivyo hivyo kama mapadri. Tunawashauri hivyo. Au kama ni lesbian amezaliwa hivyo, ajitahidi kuishi kama sister. Japo ni ngumu. Jamani, nawaambia ni ngumu kweli. Imeleta utata mkubwa sana kule Vatican. Kwa hiyo tunasema watu wa aina hiyo, ndio Baba Mtakatifu akasema tuvumilie, hakusema kwamba anahalalisha, kwa sababu yeye anahalalisha. Yaani sema watu wa namna hii wanahitaji tu special attention. Sababu amezaliwa hivyo. Naombeni Mungu nyinyi mseme watoto wa aina hiyo. Watawasumbua sana. Watawasumbua sana. Nimemaliza maswali. Basi nakushukuruni. Na huyo pia azungumze. Basi swali la mwisho. Sababu anaweza kusema mimi pia nimetumia nguvu za kipadri clerical kuchukua muda wake. Sema.
Okay. Labda kwa niaba nitauliza maswali ambayo kidogo yatakuwa yamebase kwa upande wa wanawake. Submissive ni mwanamke wa aina gani? Na is there any limitation to being submissive? That's the one question. And second question, kwa mfano mtu anakuja kwako yuko kwenye abusive relationship au ndoa, to which imepelekea kuwa anapigwa kwa muda mrefu, anaumizwa, analazwa, anatoka. Kama padri, kama mtu wa dini, unaweza ukamshauri atoke kama tu yule mwanaume wameshakuwa counseled kwa muda mrefu sana na ameonekana hawezi kubadilika, hana intention ya kubadilika, au akiitwa inaonekana hakuna hatua yoyote inaweza kuchukuliwa. Swali hilo limekuja kwa sababu kwa kipindi hiki kumekuwa na ongezeko la wanawake wengi sana ambao wanakufa accidentally kwenye kupigana.
Ni sawa, ni kweli. Kwanza hatuwezi counseling. Watu wanachosahau ni kwamba ile wakifunga ndoa pale hawaombeani tena. Kwa hiyo silaha kubwa ya maisha mazuri ya ndoa ni sala, wala sio pesa au utajiri wenu. Kwa hiyo hiyo tunasema kwamba watu wawe wanaombeana katika sala, sababu ndoa ni sakramenti. Kesi kama hii kanisa, hata mimi pale Magomeni niliruhusu niliseparate wawili, sababu hiyo moja nataka atamuoa mwenzake. Unajua nani atamuoa mwenzake? Mke ndo anapiga nani? Anapiga mume. Kwa hiyo niwaambia kwa mamlaka niliyopewa sasa hivi hamtaishi kwenye nyumba moja mpaka tutakapofuatilia hiyo kesi. Watu wanasema temporary separation. Wasipojirekebisha, huyo asipojirekebisha, tunasema permanent separation, sio talaka, kwa sababu huyu hawezi kwenda kuolewa wala huyu hawezi kuoa. Kwa hiyo tunafanya permanent separation. Lakini hiyo mpaka ifikie hapo, ujue mmoja wao ana moyo mgumu sana, kama hata kuliko wa Farao. Kwa hiyo lakini mimi naamini pale mmoja tu niliwa separate, sababu huyo anakuja anapiga, anasema vibaya vile ya wanaume wenzake, anakuja wewe kwanza wewe nini au twende nyumbani. Basi nashukuruni kwa, tutaendelea na hii semina.
Tena kwa bahati nzuri mambo yakienda yote vizuri, mimi na facilitator hapa, tarehe 20 tunaondoka kwenda Canada. Tunaenda Canada kwa mpaka tarehe 7 Oktoba. Kwa hiyo uongozi mnaweza mkaendelea pia na seminar, na niko very interested. Kuna Father Mosha yupo, kuna Father Ngate. Hii seminar ni kuhusu eradication of poverty in Africa. Eradication of poverty in Africa. Nilipoenda Rwanda, Kigali kule, kumbe Kagame hataki kusikia neno eradication of poverty. Yeye anasema creation of wealth. Ana sababu zake nzito za kihistoria, na ni kweli, yani tusiwe tunasema tu kwamba yani sisi hatuna kitu. Sisi hakuna umaskini katika rasilimali. Umaskini upo tu kwa fikra. Na naomba muamini hivyo. Yaani akili zetu ndio zina shida, sio masuala sio ya uchumi au nini na nini. Kwa hiyo tutaenda, kutakuwa watu kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Kongo. Tujaribu kuangalia namna ya kuweza kuondoa umaskini. Kwa hiyo naomba mniombee au mtuombee ili tukija isiyo tu kufundisha kwa maneno, isipokuwa na sisi pia tuonyeshe mfano. Kuna walimu pale nani Msimbazi walikuwa wanakuja kusaidia kufundisha, eti anakuja kwa basi. Wakati wanafunzi wake wanakuja na magari haya makubwa mashangingi haya, wanapaki hapa wanakuja kusikiliza. Nikamwambia hivi, wewe mwalimu wewe huna hata gari, unafundisha nini? Ni lazima kitu kama unakizungumza ukiishi. Japo sisi tuna hatari hasa kwa mapadre kuwa matajiri labda. Katika Prado kale sio kwa kawaida tu kale, unaona kawaida. Kwa hiyo sijajua wewe kama una gari, lakini ulisema utanunua. Mfano afundishe watu hapa waanze miradi yao wapate pesa nyingi, na yeye hana gari, nitamshangaa sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante baba, tunashukuru kwa mafunzo na mawaidha mazuri. Jamani, semina nzuri sio nzuri? Tusimame kidogo, tusimame kidogo, naona tumekaa sana. Kabla ya kumshukuru Dokta, ningependa pia tumpigie makofi matatu ya kumwombea kwa Mungu. Ni makofi lakini tunamwombea baraka na afya njema kwa Mwenyezi Mungu. Tupashe. Tutachoma mara tatu, sio? Choma kwa mara tatu kwa pamoja. Choma, choma, choma. Tunapasha tena. Tukimaliza tunamwambia abarikiwe na Bwana. Choma, ubarikiwe na Bwana. Asante sana. Kwa na hili somo, unaona vijana wameanza kuhamasika na wameamka. Karibu Mr. Thomas.
Kristo tumaini letu, tuchangamke kidogo. Kristo tumaini letu, mapendo daima daima. Mpo? Mko tayari kupokea? Sasa leo mimi nimekuja kupasua kabisa na kuharibu, au sio? Tutaongelea habari ya mahusiano, na kuna baadhi ya vitu fulani. Kwa kawaida baba anapotaka kuongea na watoto wake huwa kuna vitu fulani anaongea nao, alafu ikifika kipindi fulani akitaka kwenda mbele kidogo anasema ngoja nimuite mwanangu mmoja ambaye ni mkubwa kidogo azungumze na wewe. Sasa ndio maana baba ameniita ananiambia mkubwa kidogo aongee na ninyi. Kristo tumaini letu. Kwanza tukianza na uchumba. Uchumba unabebwa na mahusiano yaliyokomaa. Lakini mahusiano yaliyokomaa yanatengenezwa na mitazamo ya hawa watu wawili wanaotaka kutengeneza mahusiano.
Lakini kwenye mahusiano kwanza kuna mwingiliano wa mawazo ya namna fulani ambayo hayo mahusiano au mwingiliano wa mawazo wa namna fulani yanaweza yakazaa mambo yafuatayo. Moja, yakazaa urafiki wa kawaida au yakazaa urafiki ambao sasa unakuwa ni complex kidogo, ambao ni urafiki wa hashki. Kristu tumaini letu. Lakini ili kusudi uweze kutengeneza sasa urafiki wa kawaida kwanza, maana wanasema unapotaka kutengeneza uchumba mzuri au mahusiano mazuri, cha kwanza hakikisha yule rafiki unayefikiri kutengeneza naye urafiki awe ni mtu ambaye unahisi au unaona kwamba urafiki wangu mimi na huyu unani promise for the future. Urafiki wangu unaleta mambo ambayo ninahisi. Maana mwanzoni katika urafiki huwa kwanza unaanza na hisia, huwa kunakuwa hakuna uhalisia, ni hisia. Lakini hisia zako sasa zikutengenezee picha ya ukweli. Maana wanasema hivi, kwenye mahusiano unapokuwa unayaanzisha, kile ni kivuli, na kile kivuli jinsi kilivyo ndicho kitakwenda kukutengenezea mahusiano ambayo ni sahihi au la hasha. Mfano, nyinyi ni marafiki tu, mnatoka kwa mjini, mazingira ya mjini, mmetoka mmekwenda restaurant fulani kunywa juice. Lakini rafiki yako ambaye sasa ana provide cash, anayelipa, unamwangalia yuko katika uso wa namna fulani hivi, hasa anapotaka kulipa anaanza kukupa limitation fulani, anaanza kukulimit. Mmoja anaweza kuambia please usiagize agize ovyo, lakini na wewe rafiki kama rafiki ukialikwa sehemu unatakiwa uwe makini sana. Lakini umakini huo ambao unataka kuutengeneza sio eti kwamba uwe na wasiwasi katika maisha kwamba kwa sababu unakwenda kutengeneza urafiki na yule mtu. Cha kwanza unatakiwa uwe very honestly, uwe wazi. Kristo tumaini letu, uwe wazi kwa 100%. Open your hands. Muonyeshe jinsi ulivyo na yeye akuonyeshe jinsi alivyo. Kwa hiyo urafiki bora au urafiki mzuri ni ule ambao wote mmefungua mikono yenu, hakuna ambaye anayeficha. Kuna watu wengine tunawaita ni watu ambao ni pretenders. Yaani anaweza akajificha au akajifanya yeye ni wa namna fulani, lakini la hasha, si wa namna hiyo. Anaweza akajifanya, mfano hatua zake ni za kutembea, yani mmoja ni nyayo ikiisha, alafu ndo mguu mwingine anaweka, alafu ndo anainua, si mnanielewa? Lakini tembea kawaida, mwenzako akujue. Jionyeshe wewe ulivyo, funguka, wewe ni wa aina gani. Lakini tunasema kwenye mahusiano, kati ya nyinyi wawili, mmoja anatakiwa ajionyeshe jinsi alivyo, yaani awe ni wa kumueleza mwenzake hisia zake, uwazi wake. Unapojieleza kwa mwenzako vizuri, na mwenzako anakuwa na nafasi ya kujieleza kwako. Kuna wanaume wengine ni vigumu sana kujieleza kwa mwanamke, lakini kuna wanawake wengine ni wepesi kujieleza kwa wanaume. Lakini mara nyingi sana huwa iko hivi, wanawake, mwanaume ukikutana na mwanamke ukijieleza vizuri kwa uwazi, mwanamke akashiba uwazi wako, huwa anaweza akakwambia vitu vingi sana kwenye maisha yake.
Na akakueleza historia ndefu kabisa ya maisha yake. Ukatoka pale una picture ya kutosha. Sasa wewe ukafanya decision kwamba it's whether ninafanya haya mahusiano na huyu, whether ni kwamba nataka awe mchumba wangu au awe rafiki wa kawaida. Lakini mara nyingi sana tunapokuwa tunakutana kwenye urafiki wa mwanzo ule, huwa tunadanganyana sana. Mfano tukiwa vyuo, wiki ya kwanza ukikutana na msichana au mvulana wa chuo, especially msichana, atakueleza ukweli wake wote. Dada, unatoka wapi? Mimi kwetu natokaga Mbeya, au natoka Kuilinga, au sio? Au mimi natoka Musoma huko, au sio? Yaani anaongea kabisa ile language kabisa, ile mother unaisikia, ile tone unaisikia. Na anavyokuja amevaa kabisa kutoka nyumbani. Unajua binti aliyevaa kutoka nyumbani na binti aliyevaa kutoka somewhere kuna utofauti mkubwa sana. Au kijana aliyevaa kutoka nyumbani na kijana aliyevaa kutoka somewhere huwa wana utofauti mkubwa sana. Sasa yule binti anavyovaa, wakati ule unavyomuuliza atakwambia mimi natoka Iringa, ehe, kabila langu ni fulani, mimi ni labda ni wa kwanza au wa pili, kwetu tumezaliwa watatu, ehe, baba yangu na mama yangu wako hivi na hivi. Atakueleza sincere kutoka kwenye moyo wake. Lakini kadiri anavyozoea mazingira ana change. So vyuoni mara nyingi wanakuwa wasichana wana watu labda wawili au watatu mpaka wanne. Mmoja wanamuita wa academic, yani kazi yake ni kumfundisha, wanasoma pamoja. Mwingine kazi yake ni kuprovide, mwingine wa kutokea. Kristo tumaini letu. Kwa maana unakuta sasa hata ule muda wa wewe kupumzisha akili yako na kufanya uchaguzi ulio sahihi kwa kipindi kile unakuwa hauna, kwa sababu haujaweka akili yako katika kuconcentrate kwenye jambo moja. Unapotaka ufanikiwe jambo fulani au mambo fulani, concentrate na lile jambo. Weka akili yako kwa 100% kiasi kwamba hata ikitokea leo unakufa na ulikuwa umeahidi kumuoa X kwa moyo wako wote, na rafiki zako na jamaa zako na ndugu zako wanajua, watasikitika sana, kweli huyu kijana alimpenda sana binti, mwacha binti aliye tu. Wananyonyesha, lakini mwache binti aliye tu. Aisee, yani kijana alimpenda sana na binti alimpenda sana. Yani unavyolia watu wengine yani wanapata hisia nzuri. Yani juu anasema mwacheni binti apunguze tu uchungu, kwa sababu anachokililia anamaanisha. Kristo tumaini letu. Lakini unakuta kijana hasa especially binti, she's having friends wa kiume watano. Kwa hiyo hata uchaguzi wake unakuwa hafifu. Ndio maana sasa tunapokuwa tunamaliza vyuo sasa, pale mwishoni unashindwa kuelewa unaondoka na nani. Maana kwa sababu wote na wanaume sasa hivi wa mjini tuko hivi, nikikutana na binti nikamwona simuelewi anazungusha sana. Kwa kipindi kile sasa hivi hawazungushi, sio tofauti na kipindi kile ya. Kwa sababu binti sasa hivi is only power of cash. Ukiwa na cash wala kusumbui, na akijua kwamba una cash tayari. Kristo tumaini letu. Kwa maana hiyo sasa mwisho wa nyakati ni kwamba anashindwa kujua ninaondoka na nani. Amepromise watu watano wote kuoana nao, kila mmoja kwa namna yake ya kipekee yake. So anaposhindwa kuchagua, na kwenye moyo wake sasa hivi unamkuta anatembea na picha ya mwanaume aliyemchora au kijana ana picha ya mwanamke aliyemdesign kwa ajili ya kumuoa. Kristo anasema, binti anasema, I need a person who is having six packs on his chest. Anasema yani six packs maana yake ni kwamba ukifanya mazoezi vizuri kifua chako kinagawanyika mara sita. Kinagawanyika hapa katikati ya tumbo na chini. Kwa hiyo akivua shati anaonekana mtu huyu yuko namna fulani, ana miraba sita. Kristo.
Hiyo ni sifa ya kwanza. Wakati mwingine anasema, wakati mwingine anakuambia binti, I need a person who is driving. Tena sio ana drive tu, ana Porsche car. Tena sio Porsche car tu, modern one. Kristo anamtaka mwanaume mwenye wallet. Anamtaka mwanaume mwenye mali. Sasa mwisho wa siku anaanza kumchora, awe mweupe au awe mweusi, awe na urefu fulani, awe na hivi, awe na hiki, awe na hiki, na hiki. Kwa hiyo unamkuta amemjazia vitu vingi sana kwa mtu mmoja. Anataka hivyo vitu vyote amiliki mtu huyo mmoja. Mwisho wa siku ni kwamba anajikuta anafeli. Kwa hiyo kila mwanaume anayekuja hana hivyo vigezo. Kila anayekuja ana hicho kigezo. Kila anayekuja ana hicho kigezo. Kwa hiyo hapa katikati anakuwa anapiga mark time to X, to Y, to Z, to Q. So wakati huo na umri unafanyaje? Umri unazidi kusogea. Hiyo ni miaka 21, 22, 23, 24. Wenzake wanaanza kupungua. Waliokuwa wamewei vizuri wanaanza kuolewa. Tunapofika 25 years wanazidi kupungua. 27, 28, wakifika 30 mpaka 33 anastuka. Sasa lugha anabadilisha tena. Mimi akija mwanaume yoyote serious kweli, mimi naolewa tu. Kwani nini? Yaani unajua nini utoto, yani utoto shosti mbaya. Nilikuwa sielewi kama kwa mfano yani mwanaume, yani wanaume akili zao ni unajua zinafanana eh? You just get married tukimpata. Lakini baadaye anakuwa na kiburi cha ndani kidogo. Akifika 36, 36, 37 anasemaje? Mimi yani I need a person ambaye ametulia, nikimpata nazaa naye tu mtoto natulia. Maana yake ni kwamba 36, 37 ni mume wa mtu. Ni mume wa mtu kama mimi ni nani, mimi nitakuwa na akili gani? Ya kisha zaa, labda niwaambie vijana, binti akikuambia nataka tu nizae na wewe, mwanzoni anakuambia nitakurespect, nitaangalia familia yako, sitakusumbua, sitakufanya nini. Please watch out, fungua akili yako, fungua macho yako, angalia mbele. Ukishamkubalia kijana, umemkubalia kuzaa naye na tayari una mahusiano yako ambayo ni ndoa maybe tayari. Maanake baada ya muda atakwambia, utasikia anasema, sasa wewe mtoto labda unamhudumia, si ndio? Unamhudumia kila kitu, anakwambia huyu mtoto ana ndugu zake, ana baba yake, ana shangazi zake, sio ana nani nani, ana bibi zake. Kwa nini asiende kuwaona ndugu zake na akawajue? Regardless, unafanyaje? Unahudumia. Kwa maana hiyo sasa, it's whether umehudumia au hudumii, unaleta vurugu ndani ya familia. Kwa maana hiyo sasa, ule ujinga wako mdogo tu wa dakika 5 unaleta madhara makubwa ndani ya familia. Kwa maana nitaka niwaambie kwamba hivi, kwa umri huu tulionao ni umri wa kutengeneza mahusiano yanayo promise future. Concentrate na mtu mmoja. Chagua mtu mmoja ambaye unaona kabisa kwamba huyu ninaweza nikatengeneza naye au ninaweza nikasafiri naye kwenye gari ninalolifikiria. Safiri naye. Gari likipinduka, likipata ajali, tunarudi nyuma, tunalitengeneza. Alitengenezeki, limegoma kabisa, tunakwenda kukata scraper. Tunanunua gari nyingine au tunanunua mkokoteni, tunaanza safari tena. Kristo tumaini letu. Lakini usiwe unataka safari ukiwa na magari zaidi ya 10, kwamba leo uko kwenye Harrier, kesho Murano, kesho kutwa Alteza, si gari gani, si gari gani, si gari gani. Mwisho wa siku utajikuta sasa unabaki una sehemu ya kwenda. Sasa mara nyingi sana unakuta akiwa anapewa ushauri, Maybe unampigia simu, halo, mambo vipi, mzima, uko wapi, hivi na hivi na hivi. Bana, angalia kuna 1 2 3 kwenye hiki na hiki. Boyfriend uliye naye, watu wengine unajua wanakuona mtaani. Wewe unapokuwa na mtu, whether ni girlfriend or boyfriend, unapokuwa na mtu wanayemuona vizuri ubaya au uzuri wa yule mtu ni yule mtu wa tatu asiye ndani ya mahusiano. Anaweza akakuambia namna gani mwenzako jinsi alivyo. Na ukitaka kumjua mwenzako, angalia rafiki zake anaotembea nao. Lakini mara nyingi sana tukiwa kwenye mahusiano huwa hatuna muda wa kuangalia rafiki anaotembea nao. So kwa maana hiyo sasa unajikuta sasa ukimshauri unamwambia, bwana, mahusiano unayoyatengeneza tunavyoyaona na huyu mtu uliye naye, I promise future. Mara nyingi sana kwenye simu yake, kama ana hizi simu za saizi, anaweka status, ninafanya niwezavyo, sio walimwengu wapendavyo. Kristu tumaini letu. Kesho yake ukimshauri zaidi, anaweza kana kwambia mimi napenda sana kubadilisha status kusudi wewe unasoma kirahisi. Au anakwambia yule jamaa ulikuwa unishauri hivi, kaniambia twende Bagamoyo. Wakati mwingine huwa tunadanganywa kwa peanut things, very token. Lakini token ni kitu kidogo afu kina thamani kubwa. Sasa kwa maana ni kwamba tunadanganywa kwa vitu vidogo sana. So kwa maana hiyo sasa anabadili status zake. Anasema ninafanya niwezavyo, sio walimwengu wafanyaje? At the end of the time anakuchenjia status, anakwenda somewhere. Jamani wakaka, ukimwalika mdada kwenye maybe dinner or lunch au breakfast, mara nyingi sana kama iko so heavy na sehemu nzuri, ni lazima apige picha. Kristo tumaini letu. Alafu baada ya muda anamtumia mtu rafiki zake, no, niko hapa. Alafu kama ni kwenye status anaandika, anaandikaje? Niko somewhere with bye, anasema niko somewhere nimechill, au sio? Tunakula life. Alafu anampiga picha na yule jamaa yuko naye, labda kamlalia hivi kidogo, afu anakurushia wewe, yani kama anakukoga. Kristo tumaini letu, you know what's happening. So kwa maana hiyo akishapiga, maana yake ni kwamba anasema tuacheni tufanye yetu. Unajua maana yake hiyo sentence, tuacheni tufanye yetu. Jamani, mimi najua mnaielewa kabisa nikisema hiyo. Yaani maana yake wako kwenye need ya kufanya kitu fulani, wewe waache waendelee na jambo lao. So mwisho wa siku lile jambo waliokuwa nakwambia tuacheni tufanye vitu vyetu likishakamilika, whether in a negative way or in a positive way. Sasa in a negative way, wakati mwingine ndio positive way katika dunia, kunakuwa kuna mambo yafuatayo. Moja, kunakuwa kuna utoaji wa mimba mkubwa sana vyuoni, mitaani, mimba zinatolewa sana. Na ndipo hapo sasa na kanisa limekuja likatoa waraka wake mdogo kuhusu vidhibiti mimba na viua mimba. Vidhibiti mimba na viua mimba. Wanaye kuna vijiti, kuna condoms, kuna pills, kuna vitu vingi sana wanavitumia. Ndio watu wengi wanaingia kwa hitaji hilo. Lakini la hasha, kwenye ndoa kuna mambo mengi sana ya kuzingatia. Na ndipo hapo unapokuwa umekosa zile basics. Unapokuwa umekosa zile basics, at the end of the time unaingia kwenye ndoa, baada ya siku mbili au moja unaomba kutoka. Lakini napenda tuniwaambie kwamba unapoingia kwenye ndoa ya kanisa takatifu Katoliki la Mitume la Roma, Usitegemee kutoka kirahisi rahisi, na huwa hakuna chance hiyo. Na kwa level hii huwa hatuwezi kuambia kwamba unaweza ukatoka au la hasha. Ila utakapokuwa umekua baada ya muda fulani unaweza ukajua kwamba unaweza ukatoka au la hasha. Kikubwa ambacho unatakiwa kukizingatia ni kupenda. Mpende mtu, baadaye usijute, muonyeshe kwamba unampenda. Alafu na huyo unempenda muoneshe kiasi kwamba ifike hatua kwamba na yeye awe na nafasi ya kurudisha. Maana mapenzi ni two ways. Nipe nikupe. Lakini kwenye mahusiano mengi ya vijana kwa sasa hivi ni one way. Nipe, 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 nipe. Kwa maana hiyo sasa tunapokuwa vioni kuna vitu vingi sana tunatakiwa tuzingatie. Na ndio maana wanasema usipochagua vizuri sasa hivi, ukasema uachie ulimwengu ukusaidie kuchagua, utapotea. Na ukishapotea utakuja kujuta wakati umekwisha. Kristo juzi, mwaka jana nilikuwa kwenye semina ya ndoa nafundisha pale Msimbazi. Wakaja binti na kijana. Wale binti na kijana, kijana alikuwa yeye ni mfanya biashara sehemu fulani. Binti alikuwa kwenye kampuni X. Kwa hiyo kampuni X wakawa wanapunguza wafanyakazi. Asa binti alikuwa na boyfriends wake. Akawa amekwenda kwenye duka la yule kijana kwa ajili ya kununua boxer. Mnazijua boxer kina dada? Kina dada wanazijua boxer hata kuliko sisi. Basi kwa maana sasa alipofika pale akaomba kupunguzo, akapunguziwa. Baada ya kupunguziwa akawa amepewa na alivyokuwa amepewa zile nguo akaondoka, akasema naomba namba ya simu tutakuwa tunawasiliana, mzigo ukija then utakuwa unafanyaje, unani brief mimi nakuja. Alivyopewa ile namba, baada ya siku moja wakaanza kuwasiliana. Siku ya tatu wakabadilisha message, badala ya kuwa mnunuzi na muuzaji wakawa ni mpenzi, yani ni bwana na bibi. Matokeo yake bibi, kwa sababu kule alikokuwa alikuwa anaona kama mapenzi yule jamaa na anaachishwa kazi, na yule jamaa uwezo wake si mkubwa sana, huyu jamaa ana duka, it's much better nihamie kwa kijana ambaye ana duka na yeye pia hajaoa atanioa. Mwisho wa siku akakubaliana, wakaenda Iringa kwa ajili ya kuanza kufanya zile initial stages kwa ajili ya wao kuoana. Kristo tumaini letu. So wakafanya zile stages kaenda vizuri za mwanzo, wakatoa mahari kama kila kitu na nini. Sasa wakafanya send off, wamekuja kwenye seminar. Wamekuja siku hiyo kwenye seminar. Kwanza binti alipigiwa simu. Ndio sikia sasa, mahusiano tunatakiwa utengeneze mahusiano yaliyokomaa. Tengeneza mahusiano yafanyaje? Yaliyokomaa. Yule binti alitumiwa shilingi 50,000 siku ya Jumatatu. Akumjibu yule jamaa kuhusu fedha, kwa sababu alikuwa ameshazoea anapewa fedha nyingi. Kristo. Sasa kwa maana hiyo sasa yule binti ya kujibu aliona it's just ni peanut hiyo. Kwa hiyo the only ambacho ninaweza kifanya ni nyamaze tu kimya, ni hela ndogo kwanza kanipa. Akakaa mpaka siku ya Alhamisi, kijana akampigia simu akamwambia, baby, nilikutumia SMS ya M-Pesa, mbona hukunijibu? Akamwambia, oh dear, yani mwanaume mzima unauliza kuhusu only just a mere 50,000, shilingi 50,000, dume zima unapiga eti simu. Sasa hayo ni ndani ya mahusiano, na mahusiano yao wanasema wanataka yatengeneze yakawe ndoa. Kwa maana sasa mama anaanza kutengeneza limitations of ya yeye mwanaume kuwa anamuuliza uliza maswali. Kwa nini umefanya? Kwa nini tufanye hivi? Maana ndani ya ndoa ni kwamba mama unatakiwa utoe maelekezo kwa baba, na baba pia unatakiwa utoe maelekezo kwa mama. Kama uwezi usiingie kwenye ndoa. Ni lazima ukubali kupokea maelekezo na ukubali kutoa maelekezo. Ukikubali, wanasema wanasaikolojia wanasema kwamba ukikubali kupokea maelekezo, baadaye utakuwa na nafasi ya kutoa maelekezo.
naye atapokelewa. Kristo. Lakini kama haukubali kupokea maelekezo toka ukiwa mdogo, usitegemee kupewa nafasi ya kutoa maelekezo baadaye. Kwa maana hiyo sasa, yule binti akawa amemnyamazisha kijana, anasema kwanza nilikuwa sina nguo, nilikuwa si nywele zangu zikoje, mimi nitakuja kwenye semina huko Dar es Salaam wakati mimi siko kwenye position 1 2 3 4 5. Kijana akatulia, akakata simu akazima. Binti anahangaika kumpigia, kumpigia, akampigia mshenga. Alipomaliza mshenga, mshenga akasema sio shida. Kafungua wallet, katuma 50 kaenda. Binti katoa siku ya Ijumaa, all the way from Iringa to Dar es Salaam. Hawakuwasiliana na mchumba wake. Kesho yake asubuhi binti alikolala anajua mwenyewe. Tumekutana kwenye semina. Wamekutana kwenye semina, ndo mmoja anamuona anasema, yani mwanaume aliwahi asubuhi, akasimama sehemu akasubiri, akampigia mshenga. Mshenga akamwambia hamjawasiliana? Anasema yeye, lakini anakuja, nimempigia simu. Kwa hiyo kijana anapata mawasiliano kwa mtu mwingine kwa mchumba wake. Ni hatari sana. Kwenye mahusiano, cha kwanza ni lazima make sure kwamba kuna kuongea na kuwasiliana. Mnatakiwa muwe mna mawasiliano, msiongee tu. Sasa watu wengi kwenye mahusiano huwa wanaongea lakini hawawasiliani. Na ndiyo maana wakati mwingine unaweza kuwa umekaa nyumbani unashangaa huko ambako unakolelewa, whether ni kwa baba au kwa mama, unashangaa baba anatoka anakaa baada, wakati wanakwenda wote posta. Wanafanya wote kazi wapi? Posta. Maybe labda wana gari moja au hawana gari. Eti wote wanakuja posta na wote wanaingia kazini saa 2 kamili, muda unaanza, muda wa kazi unaanza. Anatoka baba, anaondoka zake. Au anatoka mama kwanza, anaondoka, anabaki baba. Alafu baada ya muda baba anatoka, anaondoka zake. Anafika pale baba anachukua bajaji, bajaji kubwa lile, baba anakaa mwenyewe. Alafu baada ya muda sasa mama naye anatoka, pa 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 pa. Mama naye anakwenda anaita taxi. Anaenda wapi? Anaenda kazini. Taxi kubwa lile anakwenda mwenyewe na wote wanakwenda sehemu moja. Mfano mwingine anafanya kazi maybe wapi? Anafanya kazi jengo jipya, mwingine anafanya kazi hapa Mavuno House. Au wote mna magari, au wote mna magari wawili. Eti baba ana drive gari all the way from where? Labda Kigogo, si ndio? Au Kigogo karibu, wanatoka Mbweni. Baba ana drive na mama ana drive all the way to Dar es Salaam town. Kwa hiyo ukiangalia pale katikati, cha kwanza wanapoteza cash bila sababu. Cha pili, mnavyozidi kuwa mbali, mnawapatia nafasi watu wengine waweze kuchukua nafasi na kupanda kwenye nafasi yako. Kristo tumaini letu. Ile story nilipoishia mtanikumbusha, nitawauliza baadaye. Na ndiyo maana wakati mwingine wavulana huwa wenye magari huwa wakati mwingine wanakuwa very smart katika kupata girlfriends kirahisi. Na sijui mzungu kwenye gari aliweka nini, mpaka leo najitahidi kujiuliza maswali mengi lakini sijawahi kupata. Ukimpa mdada lifti, ukamfungulia, ukampa siti ya mbele, ukamfunga mkanda hapa hivi, ukaanza kuendesha, hata kuja mtongoza ni wa kwako. Anaweza akaanza kukueleza story nyingi kweli. Dada, unatoka wapi? Mimi ninasoma CBE, mwaka wa pili. Oh, ninasoma uhasibu. Expectations zangu mimi, hujauliza expectation wala chochote, unajieleza kweli kweli. Alafu mimi kwetu ni Mbeya, lakini kwa bahati mbaya mimi Mbeya sijawahi kuishi Mbeya. Huwa tu tunasikia tu kule Kyela, kule Matemabishi ndio kwetu. Yaani anajieleza vingi. Alafu na kaka jinsi alivyo smart, anatengeneza smartness mwingine zaidi, anakwenda sehemu ambazo wanauza bites zile. Anajua dada anakwenda ofisini au anakwenda chuo. Si ndio? Anakwenda ananunua pale, anashuka kaka wa watu, akishafika pale kwenye bites anakwambia weka mifuko miwili. Sio weka mifuko miwili, weka mifuko miwili hapa. Kulia na kushoto, weka sijui kachori, sijui nini. Leo tunabadili sauti kabisa namna ya kuongea, pronounce maneno yale.
Dada anasikia dada ametulia, yani dada hajui kama mfuko ni wa kwake. Anaweka vitu, anarudi kwenye gari. Gari ikianza kutembea, anamwambia dada, mfuko wako. Asante, you have made my day actually. Yani, unajua yani anaweza akajieleza too much. Sasa kuna dada mmoja ilimtokea ya namna hii. Yeye alipewa lifti na wakaka wakifika, kwa mfano, mnaweza kuwa tuko wote kituoni, tumejikusanya sehemu moja kituoni. Mkaka akifika asivyokuwa na adabu, hawezi kuona kuna watu wengine ambao kazi yao siku akifa watamzika, hakumbuki. Anachokifika akifika pale anaweza akamwangalia mdada ambaye anaenda na nani, anasikia auntie, auntie. Basi yule auntie anaona kwamba anafanana naye, anakuja. Unajua wadada wenyewe wana akili kweli. Anaona kabisa ile gari inafanana nayo na yule mtu aliyeomba. Wanasema ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Kristo tumaini letu. Basi wanaingia kwenye gari. Sasa yule dada, kuna dada mmoja yeye alipewa lift namna hiyo, akapewa basi, alijieleza. Yule kijana akampeleka mpaka ofisini kwake. Akafika, ni mimi nani nini, katoa na business card, kampa nani na yule nini nini. Akamwambia mnatoka saa ngapi? Dada anajieleza wakati huo, ushampa lift, anajua kwamba mimi ndio mother car, sio mother house, mother car. Basi anajieleza, kamshusha pale. Okay, mnatoka saa ngapi? Saa 10 sisi ndio tunatoka. Okay. Kijana hataki kupoteza muda, kama kawaida yake, saa 9 na dakika 46 kafunga pale, yuko getini pale, anakwenda kwa mlinzi. Namuulizia dada Ferry. Oh, Ferry, we ni nani yake? Anasema she's my sister. Unajua mara nyingi sana wanaume tunapokuwa tunatafuta wanawake, wakina dada, kuweni makini kwamba mara nyingi tunapenda kutumia lugha ya kigeni, Kiingereza, au sio? Na wakati mwingine huwa tutamki maneno yote tukamaliza. Sasa hizi ukiwa na boyfriend anaweza akatamka mdomo anaachia kabisa anaongea, lakini akianza kukutongoza ni kwamba wakati mwingine hata mdomo anaachia, anakuambia she's my sister, yeah. She's my cousin yani, unaona? Basi yule pela akaenda akauliziwa yule, ya, akatoka anasema nani anakuja kunichukua? Alipotoka akamkuta yule kijana. Oh, nimekuja kukuchukua maana na mimi ndio na rush kwenda nyumbani, nimeona sasa nikienda peke yangu na kati tunaenda njia moja, it's not good. Akamchukua yule dada, alikuwa anakwenda Mbezi Beach. Dada anakaa Mbezi Beach. Akamwambia basi tupite njia ya chuo kikuu Goba. Wametokea Goba, wakati huo Goba ilikuwa bado ni polini sana. Akamchukua yule dada akaingia naye kushoto kama anakwenda Mbezi ya kijijini ya Kimara, si ndio? Katikati hapo kilichotokea ni kwamba yule kaka akafungua briefcase, akasimamisha gari, akafungua briefcase, akatoa kobe, akatoa bastola, akamuonesha dada na kuua, toa ziwa. Dada akatoa ziwa, akampa yule kobe, kobe akaanza kunyonya ziwa. Hii ni story ambayo imetokea sasa hivi, huu ni mwaka kama wa 9. Kobe akaanza kunyonya maziwa yule dada, alimnyonya sana sana sana. At the end of the time akatoa pesa ambazo zilikuwa in terms of dollars, sijui ilikuwa ni kiasi gani. Akamwambia hii ndio sanda yako na jeneza. Akamshusha kwenye gari akamtupa. Wakati ilikuwa bado njia ya vumbi, ilikuwa bado ni mashamba kule. Alivyomtupa sasa, kulikuwa kuna watu wanalima. Ni kama saa 11 hivi kasoro kasoro hivi ilikuwa nakwenda. Basi alipomtupa wale watu wakashika, mbona huyu dada akatupwa? Basi watu wakakimbia pale kuona. Baada kwa gari imetimka spidi sana hapo vumbi. Kufika pale dada anasema ilikuwa 1 2 3 4 5, wakati bwana anatoa maelekezo, namba za ndugu zangu, sijui nani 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 nini. It was too late. Dada akapasa away. It's because of what? Of lifting. So you have to be very careful. Kutengeneza mchumba, najua muda umeisha jamani, lakini kidogo, kutengeneza mchumba haimaanishi ukutane na mtu ambaye ana kila kitu. Unayemchagua, kwa sababu sisi tumezaliwa, tumekuja uchi na tutarudi uchi. Kwa maana ni kwamba unayemchagua, kama mmepanga mipangilio yenu vizuri, kila kitu mnapata. Kristo. Lakini kama hamna mipango mizuri, hamwezi mkapata chochote baadaye. Lakini kama mipangilio yenu ni mizuri na hesabu zenu ni nzuri na mnamshirikisha Mungu wakati wote, mnapata. Jamani, mimi kwa kweli hiki kipindi muda umekuwa mchache na bado nilikuwa nafikiria kama masaa 5 niendelee kueleza. Kuna vitu vya msingi ambavyo nilikuwa nahitaji tuelekezane kwa sababu muda umekwisha. Nilikuwa nafikiri ni stop hapo, lakini baada ya kurudi kutoka Canada mwezi wa 10 ule, Mwezi wa 10 tarehe 7 kule, tarehe 5 kule inaisha, tarehe 7 tutakuwa tumerudi. Baada ya pale mwezi wa 11 kuanzia tarehe 2 3 tutaarrange kwa ajili ya kuja kuifanya ambapo nilikuwa nimeishia, kwa sababu it's very important. Maana nimezungumza hapa, nilikuwa nazungumza bado story, lakini bado nilikuwa sijaingia kwenye main dish. Nilikuwa bado kwenye starter. Kristo tumaini letu, na pia tutajifunza kuhusu, nitakazia pia ujasiriamali kwa ambao. Kwa hiyo ninaombeni usiache ili darasa. Kumbuka kaka dada uliyeko hapa. Kama ni dada, kumbuka wewe ni lazima najitahidi umpate mchumba ndani ya kanisa takatifu Katoliki la Mitume ya Roma. Na kaka, jitahidi upate mchumba ndani ya kanisa. Ukikosa basi tuchukulie mtu mwingine tuletee ndani. Lakini madada zetu tunaomba mtumike domestically please, ili kusudi tuweze kuendelea kutanua kanisa letu na parokia zetu ziwe nyingi. Kristo. Sasa kwa sababu vijana wetu wakati mwingine wanaonekana na kuna mnasikia, mimi unajua nini? Sijaona mvulana. Na huwezi ukamuona kwa sababu unakuja kanisani, misa ikiisha tu, nendeni na amani, umeshuka huyo, unawahi madaftari au unawahi kuuza vitu fulani. Utaonana na watu wapi? Kutana kwenye vikao kama hivi, zungumza na watu, zungumza nao, ukipewa nafasi ya kuzungumza zungumza. Wakati mwingine katika kuzungumza kwako watu wanakuona. Na mtu anapokuona, na sio kwamba lazima atakutongoza leo au kesho, utamtongoza leo au kesho. No. Baada ya muda unapokuwa unatafuta sema, hivi kuna mdada mmoja alisimama akasema 1 2 3, yuko wapi?
Asante Brother Thomas, kwa kweli amejitambulisha na mwisho wa siku ametupa profile yake. Yaani ni multi profile kwa sababu ni auditor, ni mjasiriamali, ni mwalimu ambaye ni mkufunzi pia wa mahusiano. Kwa hiyo ana kila kitu, inspirational speaker, yani ana kila kitu. Natamani kila mmoja wetu angeweza kutamani kuwa kama yeye, na naamini ni ndoto yetu kila mmoja wetu hapa leo. Brother Thomas, asante. Nafikiri tumechokoza, hatujaanza. Ila tumechokoza tu mada, na nafikiri kila mmoja wetu, kwanza ni washukuru kwa kuweza kuhudhuria, na imekuwa kama surprise, maana tulikuwa na tatizo kwenye mahudhurio, lakini mwitikio wenu umetupa moyo na ari zaidi ya kufikiria makubwa zaidi, yani zaidi na zaidi. Kwa hiyo niwatie moyo, lakini pia niwapongeze na kuahidi kwamba kuna mengi yanakuja. Mengi, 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 mengi mno. Hatuwezi kuyaorodhesha yote kwa siku ya leo. Baba Paroko amejaribu kugusia baadhi ya mambo ya msingi. Nafikiri tuna kiu ya kuendelea kujifunza zaidi. Ni somo endelevu, lakini pia Brother Thomas akiwa mkufunzi mwenza pamoja na Baba Paroko wataendelea kutulisha yale ambayo tunatakiwa tuyapate siku zote katika makuzi yetu, katika malezi yetu. Si wazazi wote wamekuwa wakitupa vile vitu ambavyo tunastahili. Na kwa namna ya kipekee naomba tuwapongeze mama zetu, wameweza kuhudhuria. Nafikiri ni experience nyingine mpya ambayo tumeweza kuipata. Nafikiri mnaweza mkaona pia ni kwa namna gani kwa kuwepo wao au kwa uwepo wao tumeweza kujifunza vitu vingine vya msingi. Hebu tuwapigie makofi ya msingi mengi. Asanteni na hongereni kwa hilo. Tunaomba muhamasishe na wengine waweze kuungana na sisi kwa sababu tunahitaji kujifunza, ni sehemu ya maisha pia. Kutoka kwenu uzoefu mlioupata unatusaidia, unatuongoza, ni mwongozo na dira. Kwa kushirikiana na wakufunzi wetu tutajifunza vingi na tutakuwa imara zaidi, kwa kuwa mkituachia mkono wetu mmoja tu tunapotea, tunapotea na tunaelekea kusikojulikana. Jamani, tumpongeze pia Brother Thomas kwa hii haya machache aliyoweza kutupa, ni kama mwongozo, lakini pia tumpigie makofi matatu ya kupasha, ya kumtakia safari njema, afya njema, na atakaporejea tuendelee na semina yetu. Tupashe, tusimame kidogo. Kabla ya kufunga, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa vijana, atasema neno na atawashukuru na atatufungia.
Yaani na furaha kubwa sana, yani sikutegemea. Mara mwisho tulikuwa watu 7 kwenye hiki chumba hapa. Tukasimama semina kwa muda kama mwezi mmoja hivi. Naomba tujipongeze kwa kuweza kuamka tena. Pili, ameongelea kuhusu ujasiriamali.
Waliokuwa mara ya mwisho mnakumbuka tulipeana target hapa mpaka 2025. Mnakumbuka? Ana. Ilikuwa shilingi ngapi? Milioni?
Tulisema 2021.
2021. Ilikuwa tulipeana target ya kitu gani? Kevin.
Kila mtu awe tayari ameshasimama ili hata ikitokea harusi tuweze tukafanya sisi wenyewe.
Iko kimoja wapo. Na kila mmoja wetu anayekuja kwenye hizi semina awe na at least milioni 10 kwenye akaunti yake. Na hicho kitu kinawezekana. Fursa zipo hapa, tuna wakufunzi wazuri kama ulivyoona paroko. Kaka yetu hapa ni mkufunzi vizuri wa ujasiriamali. Kitu muhimu kabisa kuliko vyote hapa ni kuwa na connection. Kama tulivyo hapa, kisha tukiwa tunatoka hapa, chukua namba ya jirani yako. Hii next time huo unamjua, tusio wageni tena. Nafikiri wengi wetu hapa ni wageni, wengi mwenye siwafahamu, ni wanafunzi wa CBE. Si ndio? Hakikisha unapata namba yangu na mimi napata namba yenu. Ili tuwe tuna ile connection, tuwe tuna connectivity. Mwisho kabisa napenda kumshukuru kaka Tom kwa kuweza kutu encourage na kwa kutupa somo hili la leo la mahusiano. Naomba nimtakie safari njema. Atakaporudi mwezi wa 10 tarehe 4 atuletee yale mema kutoka huko Canada. Naomba tusimame tufunge kwa sala.
Ishara ya msalaba. Tunaukimbilia ulinzi wako, Mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuimba. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Ishara ya msalaba. Na Baba na